Kwa ajili ya msimu mpya. Okejepha ni moja kati ya namba 6 wazuri. Nilizungumza ile mechi ambayo walicheza na USM Alger ambayo nilitazama. Pembeni yake alikuwepo William Ekeme ambaye alikuwa anacheza kama box to box, afu yeye yupo kama namba 6 pale. Alikuwa anafanya kazi nzuri sana. At that time alikuwa na miaka 19, lakini alikuwa ni man of the match kwenye ile game. Jinsi ambavyo ana dominate eneo la chini. Ukimtazama jinsi ambavyo anacheza ni kama tunasema ni anchor, atareceive mpira kutoka kwa mafullback, ataweka pasi mbele, anaweza pia kupiga zile diagonal kwenda mbele zaidi pembeni kwa mawinga kwa release wakaenda, lakini linapohitajika pia kufanya forward movements kwenda kuconvert ile mipira ambayo imeokolewa zile second balls, pia ni mzuri sana. Hata ukitazama scenario ya goli aliyofunga ni vitu kama vile. Sijajua leo kafunga goli la namna gani katika position ipi, lakini nakuonyesha ni mchezaji wa namna gani ambaye anaongeza kitu wakati timu inazuia, anaongeza kitu wakati timu inaanza kujenga mashambulizi, lakini anaongeza kitu wakati timu inashambulia, anaweza kafunga mabao. Jean Charles Ahoua, wow, nadhani nilionyesha list ya wachezaji waliosajiliwa na Simba. Prediction yangu ilinionyesha Jean Charles Ahoua ndo usajili bora kabisa ambao umefanywa na Simba.
Okay.
Namba 10 kabisa, na nilitumia neno kwamba magolikipa wanaosogea mbele, wanaotoka golini wanatakiwa kuwa makini.
Yani kina Djigui Diarra ni kwa kifupi.
Ah, mimi sijataja mtu, ila nilisema
Djigui Diarra si ndo Manuel Neuer?
Ah, sasa mfano hai.
Sweeper keeper.
Magolikipa wenye tabia ya kusogea mbele. Kama unacheza na Simba ambayo ina Jean Charles Ahoua, basi unatakiwa kuwa makini kwa sababu that guy ana uwezo mkubwa wa kuchop kutoka engo yoyote kwenye midfield na akakufunga.
Hiyo siku uwe traditional keeper. Usiwe modern keeper.
Itabidi uwe mtulivu.
Usiwe modern. Lakini ni risk taker.
Yani urudi kwenye misingi yani.
Yeah, urudi kwenye misingi, ni risk taker. Nimezungumza kwa muda mrefu Simba wamekosa namba 10 ambaye ni risk taker. Mtu ambaye ana receive mpira wa kwanza afu mpira wa pili ni forward pass.
Na nikukatishe Hans, mimi nikikumbuka kwa haraka haraka.
Ndio.
Moja kati ya wachezaji ambao walikuwa wanacheza kwenye eneo la forward kwa Simba ambao walikuwa na maamuzi namna hiyo. Nadhani labda watu wanaweza wakanikumbusha, lakini wa mwisho kwangu mimi alikuwa Okwi.
Emmanuel.
Nelson Eh.
Okwi mimi nilipokuwa namkubali ni kwamba alikuwa anajiamini sana, haijalishi yuko kwenye eneo gani. Mimi nimemuona Okwi tuko Algeria mwaka 2012. Simba anacheza na ES Setif. Sawa?
Ya Algeria.
Ya Algeria. Dakika za mwishoni kabisa, ni dakika kama ya 93 hivi. Sawa? Simba wako pungufu hapo dakika 5, Juma Saidi Nyoso kachukua umeme.
Kala umeme.
Sawa. Okwi alipiga na kipa kuona na hilo away goal ndio likawapa Simba faida, manake walikuwa washafungwa 3, lakini mechi ya nyumbani wameshinda 2 bila. Okwi kama unakumbuka kuna dabi moja alimtungua Ali Mustafa Barthez. Mbali kweli kweli, akachungulia akaweka ndani. Kwa hiyo anaweza akawa anakumbusha watu zama za Okwi. Na washambuliaji wa hivi karibuni ambao Simba amewapata wengi ni kwenye eneo pale.
Muda mwingi sana bana, timu yako imefunga goli Al Ahly wanaongoza. So issue ni ndoto ya kila mshambuliaji kucheza na namba 10 ambaye ni risk taker nyuma yake, kwa sababu unajua ukifanya movement basi pasi itakuja katika eneo sahihi. Kwa mfano tunaona Erling Braut Haaland ana shine zaidi akiwa na KDB nyuma yake. Tunakumbuka partnership ya Anthony Martial na Bruno Fernandes. Ni kwa sababu Martial alikuwa anajua akifanya movement anywhere Kuna pasi itakuja, yani kuna mtu atadeliver pasi ya uhakika.
kuna backup somewhere.
So wewe kama ni Mutale unacheza kama ni winga, wewe sijui ni Kibu Dennis unacheza kama winga, wewe ni Mukwala, sijui wewe ni Freddy, unacheza kama mshambuliaji, unachotakiwa kufanya ni movements, kwa sababu unajua muda wowote Jean Charles Ahoua atapiga pasi, yani katika eneo lolote vitu vitatokea. So ni usajili mzuri kwa Simba. Yeah.
E bwana, hii ni Joga Bonito 92 baada ya kuisha kwa adhabu yake ya miaka 10 na faini ya shilingi milioni 10. Na Manara amesema anawashukuru TFF, Yanga na mashabiki kwa kuwa sasa walikuwa na subra na yeye wakati amefungiwa.
Niwashukuru sana viongozi wa shirikisho, lakini hapa kipekee niwashukuru Young Africans, rais wa club ya Yanga, makamu wa rais, wajumbe wa kamati ya utendaji, management na staff wote kwa support yao. Kuna wakati unapata shinikizo, mbona Yanga hawasemi kitu, lakini sisi ndani tulikuwa tunajua huo ndio utaratibu. Kwa hiyo nimshukuru sana rais kwa niaba ya wanayanga wote wa nchi nzima, washabiki na wanachama. Tumeendelea kuwa karibu, manake mi Hersi ukiacha urais wake wa Yanga, mi ni rafiki yangu binafsi. Kwa hiyo hatukuvunja urafiki hata mara moja. Tumeshirikiana katika masuala ya kijamii, wakati mwingine ataniuliza jambo, wakati mwingine nitampigia kumwambia jambo. Tumeendelea kusapotiana na Hersi ni kijana muungwana, chapa kazi sana, ana spirit kubwa, ana passion na mpira, always amebaki hivyo yeye na kamati yake ya utendaji. Kiacha kuwashukuru hawa na wazee wa Yanga ambao nimepanga kesho mchana nikawatembelee pale. Najua toka tumetengeneza ofisi mpya sijaenda klabuni, kwa hiyo safari yangu ya kwanza ni kesho mchana kwenda kupata baraka za wazee pale, lakini na kutembelea ofisi zetu mpya nione na hamu ya kuziona. Mwisho ni washukuru washabiki na wanachama wa Yanga. Nisiache kumshukuru bosi wetu Ghalib Said Mohamed na GSM yake. Unajua it's not easy mtu afungiwe miaka 2 uendelee kumlipa, yaani kakaa nyumbani kwake unamlipa tu, sio rahisi. Wameendelea kunilipa, afu cha ajabu wakaniongezea mshahara mwaka jana, na mimi nimefungiwa, na wakaniongezea na mkataba mpaka 2026. Mkataba wangu mimi ulikuwa unaisha 2025, waka extend tena mpaka 2026 na mshahara wakaongeza mpaka nikajiuliza, kabla Ghalib, mimi sifanyi kazi, sifanyi kazi mloniletea hapa vipi? Asema hapana, kuna kazi unaifanya nje ambayo sisi tunaijua inatusaidia na inapeleka brand yetu, lakini bado umeendelea kuisupport klabu yako.
Lakini afisa habari wa TFF Clifford Ndimbo amesema Manara amelipa kiasi cha milioni 10 na kwa sasa anaruhusiwa kuendelea na shughuli za mpira wa miguu.
Ni kweli kwamba Haji Sunday Manara alikuwa anatumikia adhabu ya kufungiwa kwa miaka 2 kutojihusisha na masuala ya mpira wa miguu, lakini pia adhabu hiyo ilikuwa ikiendana na faini ya shilingi milioni 10 kwa maana ya baada ya kupunguzwa kufika kwenye kiasi hicho cha shilingi milioni 10. Ni kweli kwamba tumepokea kiasi hicho cha shilingi milioni 10 kutoka kwa Haji Sunday Manara ikiwa ni sehemu ya kukamilisha adhabu ya kuweza kutumikia kifungo cha miaka 2 pamoja na faini hiyo ya shilingi milioni 10. Maana yake ni kwamba baada ya vitu hivyo kuweza kukamilika, maana yake sasa anaweza kuendelea na shughuli zake.
Kwa maana hiyo Haji Manara hivi sasa yuko huru.
Ya baada ya kuweza kukamilisha maana yake kutumikia adhabu ya miaka 2 kutojihusisha na masuala ya mpira wa miguu pamoja na faini hiyo ya shilingi milioni 10 kama hukumu ambavyo ilikuwa inasema, maana yake ni kwamba baada ya kukamilisha hayo anaweza kuendelea na shughuli zake.
Hiyo, na huyo ni Clifford Mario Ndimbo ambaye umetoka kumsikia hapo. Sasa siku ya Jumatano klabu ya Yanga itacheza mchezo wake na TX Galaxy, ambapo awali mchezo huu ilisemekana kwamba hautarushwa live, hautakuwa live, lakini sasa taarifa imetoka kwamba mchezo huu utakuwa live. Mimi nataka tuangazie kuna faida gani au hasara gani kwa mchezo kuonyeshwa au kuto kuonyeshwa.
Kama nilivyozungumza mwanzoni, ukipata hizi mechi za indoor zinakuwa ni advantage zaidi kwa mwalimu kutazama timu yake iko katika hatua gani, kimwili, kiakili, lakini pia kimbinu. Inakuwa inampa wakati mzuri sana wa kuweza kutesti vizuri mitambo yake pasipokuwa na pressure yoyote. Lakini sometimes Yanga wameamua mechi yao ioneshwe, inawezekana ni sababu za kibiashara zaidi.
Okay.
Inawezekana ni sababu za kibiashara zaidi kwa sababu watu bado wana hamu, yani wanataka kuona kikosi cha Yanga, unajua. So inawezekana mdhamini akawa ameweka mzigo, watu wamekubaliana, na ni kwa sababu Yanga na Azam wana mkataba binafsi wa maudhui. So inawezekana wakawa wamekaa mezani, wamekubaliana kwamba bwana, hii mechi fanyeje, ioneshwe, sisi itatuongezea kitu, watu wananunua vifurushi na nini, maisha yataendelea. Kwa kwangu mimi naichukulia kama ni ishu ya kibiashara zaidi, lakini ni advantage si hata kwetu sisi wachambuzi, kwa sababu tunahitaji kuiona zaidi Yanga ikiwa inacheza ili tuweze kuichambua kinaga ubaga. Mashabiki pia wao wenyewe wanataka kuiona timu yao, wameiona dhidi ya Augsburg, mechi ambayo ilikuwa na intensity zaidi.
Okay.
Wanakwenda pia kuiona dhidi ya Galaxy. Haitokuwa mechi nyepesi kwa sababu Galaxy tunazungumza wamemaliza nafasi ya tano msimu uliopita kwenye ligi ya pale South Africa. Sasa ligi ya South Africa ni ligi shindani kweli kweli, yani mtu wa tano ni mtu chuma, kwa hiyo unatakiwa kufanya vizuri zaidi kuweza kumfunga. I think itakuwa ni mechi nzuri sana ya kuweza kutazama na tutazungumza mengi zaidi baada ya hiyo mechi ya Jumatano. Possibly Pacome Zouzoua anarejea.
Okay.
Sasa Pacome alielekea nyumbani kidogo, alipata matatizo, mzee wake alikuwa na matatizo, lakini tarehe 24 anatarajiwa pia kuungana na wenzake. Kwa hiyo Jumatano
Aucho pia alichelewa kurudi na hakucheza mchezo uliopita.
Lakini alikuwa bench.
Yeah.
Alikuwa bench. So inawezekana kuna mabadiliko. Na jana niliona Yanga walikuwa na session mbili. Session ya kwanza ilikuwa ni ya wachezaji ambao hawakutumika katika mchezo wa juzi na wale ambao walipata dakika chache ndio walianza kutrain kwa ajili ya kurecover. And then session ya pili wakaja hao ambao walitumika kwenye mechi dhidi ya Augsburg. Kwa hiyo possibly wachezaji wote watakuwa wamerecover vizuri sasa hivi, wako na fresh legs, wanautamani mpira. Mwalimu anaweza akafanya some changes kutokana na wachezaji ambao watakuwa fit enough kimwili na kiakili, and then tutatazama kitu gani ambacho kitafanyika tactically na